Video ya wimbo wa Ni Wewe ambao umeimbwa na Killy akiwa amemshirikisha Harmonize umeondolewa kwenye mtandao wa YouTube kufuatia kupigwa copyright claim na jamaa anayefahamika kwa jina la Ian Mutisia Munyithia. Yes, hii ni bad news kwa mashabiki wa Killy, lakini pia mashabiki wa Konde Music Worldwide kwa ujumla, kwa sababu ni wimbo ambao umepokelewa vizuri sana. Video yake inafanya vizuri sana mpaka sasa iko trending namba 1 Tanzania, lakini ikiwa na zaidi ya imeshatazamwa zaidi ya watazamaji milioni 2 ndani ya siku 3. Yani ndani ya siku chache tu imefikisha views wengi sana kwenye mtandao wa YouTube, lakini kwa sasa hautoweza kuipata video hiyo. So tunamtafuta manager wa Killy aweze kuzungumza kuhusiana na hili swala zima la sababu ambayo imepelekea video hii kuondolewa katika mtandao wa YouTube.
Hello.
Meneja
Mambo vipi bro?
fresh bwana, habari yako mzee wangu?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama kabisa kaka.
Hongereni sana kwa kazi nzuri, japokuwa kazi hii sasa mashabiki wamekaa na hofu sasa, baada ya kuingia YouTube wanaona kazi ya msanii wao haionekani.
Tuna changamoto ambayo imetokea kweli, na hata sisi wenyewe pia imetupa hofu kujua tatizo ni nini na nini kinachoendelea huko mitandaoni, sababu hata mashabiki ni watu ambao walikuwa wanaisubiri sana video ya wimbo wa Ni Wewe ya Killy, na ni wimbo ambao unafanya vizuri sasa hivi na uko namba 1 on trending kwa upande wa YouTube.
Ndio? Ndio? Yes.
Kwa ni kitu ambacho kinashangaza pia kujua ni tatizo nini mpaka imeondolewa kwenye ukurasa kwenye mtandao wa YouTube.
Na okay. Lakini
Kwa ni swala ambalo bado linafuatiliwa na watu wanaohusika na head of, kuna mtu ambaye anahusika na mambo ya social media ambaye ni head of social media department pale ofisini, ndo anahusika na hicho kitengo, bado anajaribu kufuatilia kujua tatizo ni nini ili tuweze kuliweka sawa mapema, kwa sababu ni video ambayo iko namba 1 kwenye mtandao wa YouTube na inafanya vizuri.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tunajaribu kuishughulikia kwa haraka ili tuweze kujua tatizo ni nini zaidi.
Okay. Labda nataka nifahamu, kuna taarifa yote labda ya awali ambayo umeipata, ambayo imekuwa ni sababu ya kushushwa kwa hii video, kwa sababu tukiangalia hapa pia huyu jamaa anaitwa Ian, sawa? Ndio ambaye amehusika kushusha hiyo video katika mtandao wa YouTube, anaitwa Ian Mutisia Munyithia.
Ndio.
Pengine kuna utambuzi wote wa hili jina kwa upande wenu?
Yaani ni sijajua na bado tunajaribu kuifuatilia, lakini kwangu mimi simjui na sijawahi kufanya naye issue yoyote, na kiukweli labda upande wa ofisi wanaweza kuwa wanamjua zaidi, lakini sidhani kama ni mtu ambaye tuko naye ukaribu, lakini mimi kwa upande wangu simjui Ian. Na kama kutakuwa kuna chochote ambacho labda ofisi wanamjua kuhusu Ian, labda kwa baadaye wataweza kuwajuza watu kujua huyo Ian ni mtu wa aina gani.
Okay. Okay, naamini Killy amepokea hii taarifa kwa ubaya zaidi, yani inamaanisha kwa mshtuko, kwa sababu ukiona kazi yako hii ndio kazi ya Killy ambayo nasema inakimbia sana huko mtandaoni, imeshika di trending namba 1. Yeye kwa upande wa msanii yuko na hali gani kwa sasa na comment yake iko vipi kuhusiana na kazi hii na hili tukio?
Ye pia hajazipokea hizi taarifa kwa uzuri, kwa sababu ni taarifa ambazo kwake ni taarifa ambazo sio nzuri kwake, unaona. Ni taarifa ambazo hata pia zimemshangaza, maana yake alikuwa yuko location na Konde, kuna video alikuwa na shoot. Kwa hiyo sasa wakati anapokea hizo taarifa pia akajaribu kuwasiliana na Konde, na wakajaribu kuwasiliana ambaye anahusika na usimamiaji wa hayo mambo, mtu wa IT, kwa ajili ya kushughulikia kila kitu kiweze kwenda sawa. Kwa hiyo kwa upande wake naye pia imemchanganya. Yaani sio kwamba alikuwa anategemea kitu kama hicho kingetokea.
Okay. Okay.
Na ukiangalia ni video ambayo ndio sasa hivi inapendwa na inaangaliwa na watu wengi sana kwenye upande wa YouTube.
Okay, amfikirii kwamba labda pengine samples ambazo zimetumika kwenye wimbo huo wa Killy akiwa amemshirikisha Harmonize imekuwa ni sababu hiyo, kwa sababu ukisikiliza ule wimbo una samples za muziki wa zamani, nyimbo ambazo pengine zilikuwa na umiliki. Kabla ya kuachia kazi, mlishafanya consultation na wamiliki wa hizi samples ambazo zimetumika humu ndani kwenye wimbo huo Ni Wewe?
Yaani tatizo lingekuwa ni sample, naamini hata video isingeweza kufanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube, kwa sababu video ilifanya vizuri sana, ni video eti video audio isingeweza kufanya vizuri kwenye upande wa YouTube, kwa sababu audio wimbo huo imetembea sana na inapigwa karibu radio station zote ndani na nje ya Tanzania. Na japo ni wimbo ambao tayari ni original yake ilikuwa iliwahi kutoka zamani, lakini ikawa sample baadhi ya vitu ambavyo vimetumika pale ni vya hiyo, lakini sidhani kama ni changamoto hiyo. Yaani kwa upande wangu mimi sina shaka na hicho kitu, kwa sababu naamini pia ofisi itamalizana na hiyo swala na kila kitu kiko sawa.
Okay. Okay. Okay, na hamjawahi kupokea simu yoyote kutoka kwa uongozi labda wa wasanii au familia Wa hao wasanii ambao sample zake mmezitumia?
Kwangu mimi sijawahi kupokea taarifa zozote, na sidhani hata pia kama Konde alishawahi kupokea. Labda kama Konde atakuwa amepokea, lakini mimi kwangu mimi sijawahi kupokea taarifa zozote kuhusiana na hilo swala.
Na okay. Pengine hii haijahusishwa na ushindani wa kibiashara, pengine umekuwa ni sababu ya hili kutokea.
Kwa mashabiki ukiangalia komenti zao nyingi, wao wanahisi inawezekana pia kuna sababu za kibiashara na ushindani wa muziki ambapo sasa hizi upo, lakini kwangu mimi siwezi kulizungumzia sana, ila naona tu ni kama ni challenge pia sisi kwetu sisi, kwa sababu tuna soon tuna release pia EP ya Killy, kwa so imekuwa ni kama pia wanatu challenge kuona kwamba ni msanii anafanya vizuri, anafuatiliwa na watu wengi, so sijajua, lakini ni kwetu sisi tunaipokea kama challenge tu, lakini sijajua kwa upande wa hizo issue ambazo tunazungumzia pia.
Basi sawa, nashukuru sana meneja.
Shukrani sana my brother, asante.
E bwana, tunazungumza na Hunter. Hunter ni producer ambaye ameiandaa ngoma ya Killy pamoja na Harmonize ni wewe. Na Hunter bana, kumekuwa na bad news kwa mashabiki wa Killy na Harmonize kwa sababu wimbo huu mpaka sasa YouTube haupo, yani umeondolewa na umeondolewa kwa sababu ya copyright. So bado watu hawafahamu nini haswa ambayo imepelekewa, kwa sababu by the way ambaye amesababisha aliye claim hii video jamaa anaitwa Mutisia. Sasa hatufahamu kwa sababu kwenye ule wimbo kuna samples nyingi zimetumika za nyimbo za zamani. So pengine tutaka tupate maneno kutoka kwako wewe kama producer. Kwanza hii taarifa uko nayo?
Hapana, bado sijafahamu lolote na kwanza nasikia kutoka kwako hivi.
Okay. Okay, in short tu ni kwamba video ya Killy na Harmonize imeondolewa YouTube kwa issue ya copyright. Na wengi wanaonekana kama vile kuhisi kwamba samples za nyimbo ambazo zimetumika mle ndani, zile nyimbo za zamani, huenda ikawa imepelekea copyright hiyo kutokea. Wewe kama producer ambaye umeandaa kazi hizo, pengine kuna maelewano yoyote ya kibiashara yalishazungumzwa kati yako, kati ya uongozi labda wa Harmonize au wewe mwenyewe as a producer na wamiliki wa hivyo vionjo ambavyo vimetumika katika beat ya Ni Wewe?
Siwezi kusema ni 100% sababu unajua siku zote tunapata inspiration kutoka kwa wazee wetu, na kama unavyoelewa
Ndio.
yeah, tunataka tuweze kusonga mbele. Sasa sijajua kwenye mchongo huu inakuwa vipi mpaka sasa.
Okay, kisheria iko vipi kama kutumia samples za kazi za nyuma za msanii mwenzako? Wewe kama producer unachokifahamu kisheria imekaaje? Kwa sababu ni kazi ya mtu na waliumiza kichwa kuproduce, kutengeneza hiyo kazi ambayo wewe pia kama producer, japokuwa lengo lako ni kuendeleza kazi za zamani, kuenzi kazi za wazee wetu, lakini kuna swala zima la kisheria. Wewe kama producer unafahamu kitu gani kuhusiana na issue nzima ya copyright kama hivi, hasa unapotumia kazi ya msanii fulani au kusample kazi ya msanii fulani?
Sheria ni kuzungumza naye before ufanye kazi, lakini haikuwa rahisi kwa mwanzo kwa sababu jua kama unavyofikiria, ila mimi na hope tutazungumza nao na kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, labda pengine baada ya audio kutoka, maana audio imekaa miezi karibia 4 ndio video imetoka, si ndio?
Yeah.
Pengine uongozi husika walishawahi kuwatafuta, let's say kama wewe producer au Harmonize mwenyewe au Killy mwenyewe kuambia bwana, wewe husika ulitutafuta baada ya kutumia hizi samples.
Hapana, na audio nadhani ni kama muda mrefu sana.
Ndio.
Na ndio navyosema ni mambo ya kuzungumza, maana kama alishinda kushusha kwenye audio, hajashusha kwenye video, haya ni mambo pia ya kuzungumza, nijue kama ni wao au ni watu wameamua kufanya hivi.
Okay.
Yeah, man.
So pengine hii inakupa picha ya issue nzima ya pengine swala zima la migongano ya kibiashara inawezekana ikawa nyuma ya hiki ambacho kimetokea.
Not yet, kwa sababu sijajua, maybe nifanye research na nitapata jibu kamili
Okay.
ili nijue kama kibiashara au ni copyright za kutoka kwa wahusika wenyewe.
Okay.
Yeah, man.
Okay, sa hii inakupa funzo gani katika project zijazo? Sa Anta, unaonekana ku appreciate sana muziki wa zamani na pengine kuacha kusample nyimbo za nje, bora tusample nyimbo za nyumbani sisi wenyewe Afrika hapa hapa. Kwa matukio kama haya tuliona kupitia album ya Afro East ya Harmonize, kuna wimbo walisample wimbo wa wimbo wa Papa Wemba na ukapigwa copyright hivyo hivyo ukaondolewa, na mpaka sasa ukisearch katika nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu yake hata YouTube huwezi kupata huo wimbo. Wewe kama producer inakufundisha nini hii katika project zijazo pia?
Copyright au kupata inspiration kutoka kwa wazee wetu au kwa watu ambao wametangulia waliofanya mazuri haikwepeki. Ndio maana mpaka sasa hivi watu wanafanya makopi kwenye ma live band na nini, haiwezi kukwepeka, ila tu inatakiwa ufanye yani tuseme ufanye kwa new generation ya sasa, na vile vile tukua ni vizuri kuzungumza nao before ufanye hiyo kitu.
Ah, okay.
Yes.
Na ugumu huwa uoga uko wapi kwenye kuwapata hawa wazee wa zamani ambao wamefanya hizo kazi?
Okay. Wengi wao unakuta wameshatangulia mbele za haki, kwa hiyo ni ngumu kumkamata mtu ambaye au kumpata mtu ambaye asiminiki, ndio ni ngumu.
Okay.
Let's say kama leo mtafute Papa Wemba na mtawati, au mtafute Mzee Mgala na mtawati, na lazima utafute watu ambao wanashikilia hizo kazi.
Uongozi wake upo ambao unasimamia kazi zake. Okay.
Unaona bwana, eh? Yeah man.